Ukisema mimi hapana, nataka Mungu anifanikishe, nitumikie Mungu wa mwanzilishi.
When you say no, I want God to prosper me so that I serve him of the founder.
Maana umeona kuna kamlango kale kamlango kale,
Because you've seen this way and that way.
ndio pepo naye huinua vita, shetani huinua vita,
That's when the devil now brings up fight. The devil brings up fight.
lakini Mungu huwa anajivunia mtu wake sana.
But God is usually proud of his person.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mjue hilo, mjue hilo sana,
So you should know that. You should know that.
mjue hilo.
You should know that.
Lakini siri ni kupendana, kupenda Mungu.
But the secret is loving one another and loving God.
Na kupenda Mungu ni kupendana nyumbani mwako na mkeo na wanao, kusameheana, kutokuwa na neno na mtu.
Loving God is loving one another. In your house, with your wife, with your children, forgiving one another, not having something against another.
Mimi nilidai roho hiyo Mungu aniumbie sana, maana niliishi mwana wa vita tangu kwetu, uchungu wa rohoni kwa baba na mama, dharau kwa wazazi, kifua kapasuka damu, asma ikaja kwa uchungu wa rohoni kwa wazazi.
I asked for that spirit from God because I lived a warm child right from home, bitterness in my heart towards my parents, despise to my parents. And I had the TB and asthma came because of bitterness in my heart to my parents.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu kwa baba yetu missionary, kwa rehema zake, kwa ufunuo aliopewa, ndio amenipa mimi uzima leo, amenipa mimi uzima leo.
But I thank God of our father missionary. By his mercies, through the revelation he was given, that is what gave me the wellness. That's what has given me the wellness.
Haleluya, amen kabisa kabisa.
Hallelujah. Amen. Surely. Surely.
Kwa hivyo mwanadamu kila saa chunga roho yako
So, a human being all the time, take care of your heart.
na roho yako,
Take care of your heart.
na Mungu ni pendo.